Idadi ya maafisa habari ambao tulikuwa nao kwenye kikao kazi cha 18, tulikuwa na maafisa habari 530. Tumejitahidi kuhakikisha tunawapa nafasi karibu wote iwezekanavyo. Tunajua baadhi yao hawakuweza kuja, lakini kwa sehemu kubwa wamekuja kwenye ziara hii. Na tumewapitisha katika vituo vyote ambako mradi huu unatekelezwa. Kwanza, kituo chetu cha kwanza, yani tunaita kilomita 0 pale Dar es Salaam station, wamekwenda wameona kituo cha kisasa, wameona mifumo ya kisasa ya kuendesha treni, wameona miundombinu iliyoanza pale, wameona na baadhi ya kazi ambazo tayari zimeshaanza kufanyika katika maandalizi ya kuanza safari za treni. Lakini pia tumewapeleka Pugu ambako pia wameona kituo kilichoko pale na baadhi ya shughuli za ujenzi zinazoendelea. Halikadhalika tumewapeleka Soga, wameona kazi kubwa iliyofanyika. Vituo kama hivi kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro viko takriban 6 na kutoka Morogoro mpaka Dodoma viko takriban 8. Tunaendelea kujenga vituo kama hivi vyenye ubora wa hali ya juu katika maeneo yote yenye mikusanyiko mikubwa ya watu, yenye miji mikubwa. Tunajenga Shinyanga, tunajenga Tabora na kwingine kote, mpaka tunakwenda mpaka Mwanza kwenye awamu ya kwanza na awamu ya pili kutoka Tabora kwenda mpaka Kigoma. Kote tutajenga vituo vikubwa.
Na hii inawasaidia hata wanahabari wanapoenda kwenye maeneo yao waweze kuvielezea hizi kazi ambazo au miradi ya kimkakati kwa kuelewa zaidi, kwa sababu anasema seeing is believing. Kwa hiyo mtu sasa hivi afisa habari yoyote kutoka katika wizara, taasisi, mkoa, halmashauri akiambiwa azungumzie ile ya SGR na hakika kabisa ataizungumzia kwa mapana zaidi.
Kikubwa kwanza nilichojifunza ni tofauti ambavyo nilikuwa naviona kwenye media na ambacho nimeona live. Live mabehewa ni mazuri, tumeweza kuingia tu third class, lakini ni nzuri mno mpaka unafanya watake kuwaza ile ambao itakuwa ni second class na first class itakuwaje. Yuko cha kwanza. Lakini pia miundombinu ni mizuri sana. Yaani una uhakika na usalama wako. Kuna vitu vingi ambavyo wameweza kuviconsider, hata mtu ambaye mwenye mahitaji maalum anaweza akatumia reli zetu, akatumia treni zetu bila usumbufu wowote na akaweza kukamilisha safari zake.
Miradi hii basi inakuwa ni chachu ya kukuza uchumi wa nchi yetu. Hivyo ni waasi tu wa Tanzania wenzangu, jamani, tuilinde, tuitunze na tuhifadhi miradi hii ili sasa iwe chachu ya kukuza pato letu la taifa. Walio mbali watakuja Tanzania kwa kufata miundombinu. Tunapokuwa na miundombinu mizuri, miundombinu ambayo ni ya uwekezaji kama huu, basi naam, pato la taifa litakuwa na tutakuwa Tanzania ile ambayo tunaitarajia.
Tunataka reli hii itakapokuwa imekamilika, maeneo haya ya vituo vya treni yawe ni maeneo sio ya kufa na kupona, yawe maeneo mazuri. Mtu akienda pale, akiwa pale anaweza kupata huduma za chakula, akapumzika vizuri, akasubiri treni yake. Na maafisa habari wamejionea katika kituo cha Dar es Salaam. Tumejenga jengo zuri pale lipo, limejengwa kwa umbile la madini yetu ya Tanzanite, liko pale. Mle ndani mtakuwa na huduma zote za chakula, mtu anaweza supermarket akanunua vitu mbalimbali. Yaani tunataka tuondokane na huu utamaduni wa sasa wa treni, mtu ukiwa unasafiri na treni unatembea na viporo vya ugali sijui na nini. Hapana.
Kwa upande wa wanahabari, mawasiliano kutoka serikalini, ziara hii ilikuwa ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu tunaamini wao ndio mabalozi wazuri katika kuielezea serikali yale mazuri yanayofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo leo hii tumepata maafisa habari 500 na unaweza ukasema labda ni zaidi ya 500 wameweza kutembelea mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa. Kupitia wale maafisa habari, basi tunaamini wataendelea kuwa mabalozi wazuri kuendelea kuisemea serikali yetu kwa jamii mbalimbali ambazo wanazokutana nazo, na ukizingatia sasa hivi tumeendelea, tuko kidigitali zaidi, tunatumia mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo kwa kupata fursa hii, wale maafisa habari tuliokuwa nao kuanzia leo, kwanza umepata fursa ya kuweza kutuma vitu mbalimbali kupitia social media na wananchi wa Tanzania wakaweza kufahamu nini hasa serikali yao inafanya.